Baba Mungu mwema, asante kwa wema wako Mungu, asante kwa fadhili zako zilizo nyingi. Ninakutukuza tena Bwana asubuhi ya leo ambayo umekubalika tena mbele za uso wako Bwana, kwamba tuwe wazima. Ni kweli Mungu, tuna haja nawe Mungu na tuna njaa nawe tena e Bwana. Tunaomba neema yako tena na nguvu zako tena, Roho Mtakatifu zishuke tena zikituhudumia Bwana siku ya leo katika ibada hii na katika kipindi hiki ya Bwana cha The House of Prayer for All Nations. Mungu ninakubariki na kukutukuza na kukuinua katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie kwa viwango vyako ulivyokusudia katika jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu shuka utujaze. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza kutoka sehemu mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, lakini katika nchi zote za bara hili la Afrika. Lakini kwa wale ambao mnatusikiliza kutoka nje ya bara hili la Afrika, may God bless you a lot and we welcome you on this session for prayer, the House of Prayer for All Nations, so that we can share together the word of God. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Ni kutumie fursa hii tena kwa wewe kukushukuru wewe ambaye huchoki kutufuatilia katika mtandao wetu na huchoki kutusikiliza kila wakati, kila majira ambayo tumeendelea kuwa pamoja na wewe, haujachoka, umeendelea kutusikiliza na kusikiliza, na wengi mnaotuma comments zenu kwamba mnabarikiwa, nami nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana na awe sehemu ya maisha yenu na awe jibu la maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Au unazungumza na mtumishi wa Mungu John Mwakatenya, mtumishi wa Mungu John Mwakatenya kutoka nchi ya Tanzania, na tuko kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha nyumba ya maombi kwa mataifa yote au the House of Prayer for All Nations. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuletea neno la Bwana, nikuletea habari njema tena kwamba tunaendelea na tunakwenda kuwa na ujenzi mkubwa sana wa hema la Bwana mahali pale katika mkoa wa Geita nchini Tanzania, mji wa Katoro. Nami nikushirikishe baraka hizi wewe unayenisikiliza na kunitazama na kunifuatilia katika mitandao hii ya kijamii, hususan katika ukurasa huu na madhabahu hii ya The House of Prayer for All Nations. Basi unaweza ukaungana nasi na ukatoa sadaka yako, ukaungana na wale wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya ujenzi wa hema la Bwana mahali pale, kwa kutuma pesa yako ama sadaka yako kwa njia ya M-Pesa ama kwa njia yote, lakini unaweza ukatuma kwa njia ya M-Pesa kwa namba zifuatazo: 0763374801. Narudia 0763374801. Basi kwa kutuma fedha yako ya kiasi chochote ambayo unatamani kuwa sehemu ya ujenzi wa hema la Bwana, na Mungu wa mbinguni atakubariki kwa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kwenye siku ya leo ambayo Bwana ametupa na ni zawadi tosha. Kila siku inayokuja ama unapoona umeingia kwenye siku ambayo ni nyingine, basi tambua kwamba Mungu amekuamini na kwamba Mungu amekusudia jambo jipya tena kwenye maisha yako kwamba litokee. Kwa hiyo chukulia siku hiyo kama ni fursa, tumia siku hiyo pia kama ni fursa, kwa sababu hiyo ni fursa umepewa kutengeneza Lakini pia umepewa kuwaza vingine na umepewa kwenda hatua nyingine, kwa sababu siku yoyote mpya ni fursa, na kama ni fursa, basi itumie fursa hiyo kuhakikisha kwamba unampendeza Mungu na kuhakikisha kwamba unatembea na watu wa Mungu kwa viwango vile ambavyo Mungu anataka kwamba utembee katika shauri lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi kilichopita tulizungumza kwa habari ya usichoke kumwomba Mungu ama kumtafuta Mungu, lakini leo ni kuseme nawe tena unanisikiliza na kunifuatilia, ni nini hutokea ama ni vitu gani hutokea mtu anapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Ni vitu gani hasa vya msingi ambavyo hutokea mtu anaposema nimemkubali Yesu, nimeamua kuokoka, nimeamua kuwa mtu wa Mungu, nimeamua kutembea na Mungu? Ni vitu gani hasa hutokea? Nami nakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Sasa tutazame vitu vichache vinavyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, tusome katika kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura yake ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza hata ule mstari wa pale chini, na kisha nitakwenda kusoma mstari wa 12 pia. Tunaanza ule mstari wa kwanza, Yohana Mtakatifu sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza. We are reading the book of John chapter 1 from verse 1. John chapter 1 from verse 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake, yani huyo mwanzo, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza, wala giza halikuiweza. Narudia tena, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Si tunaelewa sentensi hiyo? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote, sema tena vyote, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani pasipo huyo neno haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 12 unasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, au kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia ni vitu gani ambavyo hutokea mtu anapomkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivyo ndivyo tunavyovitazama katika kipindi chetu hiki, vitu ama kitu kinachotokea. Jambo la kwanza ambalo linatokea mtu anapomkubali Yesu, ile tu umemkubali Yesu ukasema nataka Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, automatic ukikiri tu hiyo sala ukaamini moyoni mwako, automatic mstari wa 12 unasema wote waliompokea, wote waliompokea, yani mimi pamoja na wewe uliyempokea, unayenitazama na kunisikiliza, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, si waliozaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, si waliozaliwa kwa mapenzi ya mtu, bali wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Sasa yeye ambaye ameokoka, maandiko yanasema huyu mtu hajazaliwa kwa mapenzi ya baba yake na mama yake, hajazaliwa kwa mapenzi ya kanisa, hajazaliwa kwa mapenzi ya ama mawazo ya mtume na nabii. Hajazaliwa kwa mawazo ama kwa makusudi ya mchungaji. Hajazaliwa kwa mapenzi ama makusudi ya mtu awaye yote, wala si kwa damu, lakini huyu amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu aliye hai.
Manake anayeamua hatima ya mtu huyo aliyezaliwa kwa mapenzi ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Manake huyu, oh, haleluya, haleluya, haleluya. Huyu mtu amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa ile kwamba umeokoka, maana yake haujazaliwa kwa mapenzi ya baba yako na mama yako. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba mwanzo tulizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya mama na baba tukapatikana, lakini sasa tunapookoka tunahamishwa ngazi moja kwenda ngazi nyingine, na ndio maana yeye aliyeokoka, ile ukiokoka tu pap, usije ukashangaa familia yako inakutenga, usije ukashangaa ndugu zako wanakutenga, usije ukashangaa rafiki zako wanakutenga, usije ukashangaa uliowategemea wanakutenga. Kwa nini wanakutenga? Kwa sababu umeingia kwenye viwango vingine vya kumwelewa Mungu na kumwamini Mungu. Maanake wewe unatolewa kati ya ndugu zako, kati ya jamaa zako waliozaliwa yamkini kwa mapenzi ya baba zao, unazaliwa upya. Ndio maana anasema tazama, ya kale yamekuwa mambo mapya, ya kale yamepita na sasa tazama yamekuwa mapya. Maana yake kuna namna ulikuwa, kuna namna umekuwa, ulikuwa hivi, umekuwa hivi mara baada ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa kiumbe kile na sasa umetoka kuwa kile kiumbe cha zamani, umetoka kuwa kahaba wa zamani, umetoka kuwa mlevi wa zamani, umetoka kuwa mzinifu wa zamani, umetoka kuwa mchawi wa zamani, umeokoka, umeenda ng'ambo nyingine. Hakuna uhusiano kati ya waliookoka na wasiookoka. Unielewe. Katika ulimwengu wa roho kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Na ndio maana wote ni watu wa Mungu, lakini si wote ni wana wa Mungu. Wote ni watu wa Mungu, hata ambao hawajaokoka ni watu wa Mungu. Lakini ukishaokoka unabadilishiwa gredi, unabadilishiwa hatua kutoka kuwa mtu wa Mungu na kwenda kuwa mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, oh, haleluya, haleluya. Sikiliza unayenisikiliza na kunitazama, ukimpokea Yesu unapewa uwezo wa kuwa mwana. Peke yako hauwezi ukajifanya ama ukajitengeneza kuwa mwana. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu ikusaidie kufanywa, ikusaidie kutengenezwa, ikusaidie kubadilishwa, ikusaidie kupelekwa viwango vingine, ikusaidie kwenda ng'ambo nyingine, ili ukafanyike mwana wa Mungu. Ukifanyika mwana wa Mungu, maandiko yanasema unakuwa na haki kwa sababu umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Maanake unakuwa na haki, na haki hii mojawapo unayokuwa kwenye mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. My Lord, my God. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu. Ukisoma Biblia za Kiingereza zinasema pale anaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, kwenye mabano Biblia ya Kiingereza, especially Biblia ya Amplified Bible, inaweka pale neno, inaweka mabano, inasema Christ. Kwa hiyo Christ yani Kristo. Manake tungeweza kusema hapo mwanzo kulikuwako na Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Hapo mwanzo kulikuweko na Kristo, naye Kristo alikuwako kwa Mungu, naye Kristo alikuwa Mungu. Oh, manake nazungumza habari ya uungu wa Yesu. Ikiwa Kristo alikuwa ni Mungu, alafu maandiko yanaendelea, anasema kwenye ule mstari wa pili, anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, yaani huyo Kristo alikuwa kwa Mungu. Alafu mstari wa tatu anasema vyote, sema tena vyote, sema tena vyote, vyote vilifanyika kwa huyo nani? Kristo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Manake vyote tunavyoviona vilifanyika kwa yeye Kristo, vilifanyika kwa yeye Yesu Kristo. Ule mstari wa nane anasema ndani yake nani? Ndani yake Kristo, ndani yake Yesu. Nani? Ndani yake Yesu, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Maanake ndani ya Kristo Yesu ndimo ulimokuwa uzima. Haleluya, ndimo ulimokuwa uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza hiyo nuru, haikuweza nuru. Kwa nini? Maana hiyo nuru ambayo ni Kristo. Oh, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa mantiki hiyo, unayenisikiliza na kunitazama, Ukimpokea Kristo maana yake unakuwa umepokea nuru. Kama ndani ya Kristo kulikuwa na uzima, na ule uzima ilikuwa nuru ya watu, nayo ile nuru yang'aa gizani, tena wala giza halikuiweza ile nuru. Kwa mantiki hiyo sasa, unapokuwa umempokea Kristo, unakuwa pia licha tu ya kupokea kuwa mwana wa Mungu, unapokea uwezo wa uzima, unapokea uzima. Maana kama ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, maana yake wewe uliyempokea Kristo umepokea uzima. Haleluya! Ikiwa umepokea uzima, maana yake hajasema uzima wa nini, ila amesema uzima general, amesema uzima kiujumla. Kwa unapokuwa umempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umepokea uzima, na ule uzima unaokuwa umeupokea, maana yake hapana magonjwa yanayoweza kukusumbua. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umepokea uzima, na ule uzima ni nuru, na kama ni nuru inang'aa gizani, tena giza. Kwa mantikio, manake shetani hataweza kukushinda wewe, kwa sababu ndani yako iko nuru. Sasa unaweza ukaniuliza ukaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, mbona hata waliookoka sasa tunaona wanateseka katika hiyo hali? Sikiliza, shetani kiufupi ni kwamba hana mamlaka juu yako, lakini anatumia nafasi ya wewe kutokujua. Kutokujua ni ugonjwa mbaya sana. Kutokufahamu ni ugonjwa mbaya. Ndio maana kwa Hosea 4:6 anasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa, sio wanaangamia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa knowledge, kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo shetani anatumia nafasi ya wewe mama yangu, anatumia nafasi ya wewe baba yangu, anatumia nafasi ya wewe kijana wangu na binti yangu, anatumia nafasi ya wewe kutokujua, anakutesea hicho. Lakini ukishajua tu, ukapata tu ufahamu, ukapata tu maarifa, ukapata tu uelewa, unaweza ukamshinda, kwa sababu ile tu ukielewa kwamba ni haki yako kuwa salama, ni haki yako kuwa mzima, kwa sababu umebeba uzima, kwa sababu umebeba afya, kwa sababu umebeba ushindi, kwa sababu umebeba uweza. Hakuna chochote, nasema tena, hakuna chochote kitakachosimama kukushinda, kwa sababu umembeba yeye ambaye ni uzima, umembeba yeye ambaye ni mshindi, umembeba yeye ambaye ndani yake uko uzima. Unapokuwa ndani ya yeye aliye na uzima, automatic na wewe unao uzima. Oh, haleluya, haleluya. Sikiliza, maandiko anasema kwa Yohana 15, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maanake huyu anayesema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu ni Yesu Kristo. Kwa ukikaa ndani ya Yesu, ambaye kwa Yohana 1 anasema ndani yake ulikuwa uzima. Kwa ukikaa ndani ya Yesu, maanake umekaa ndani ya uzima. Oh, haleluya. Ikiwa umekaa ndani ya uzima, automatic kama kuna magonjwa ile ukaingia kwenye kukaa ndani ya yeye aliye na uzima, automatic magonjwa yale yanaondoka, automatic kansa ile inaondoka, automatic HIV inaondoka, automatic mafua yanaondoka, automatic magonjwa ya matumbo yanaondoka, automatic shida zako zinaondoka. Kwa nini? Umeruhusu kukaa ndani ya yeye. Oh, haleluya. Ikiwa ukakaa ndani ya yeye aliye na uzima, ukaishi ndani ya yeye aliye na uzima, manake na wewe umezama sawasawa na kwamba tukakwambia uzame ndani ya bahari, na ukishazama ndani ya bahari, tunaposema umezama ndani ya yeye aliye na uzima, manake wewe mwili wako wote, roho yako, mwili na nafsi yako, vyote vinao uzima. Ile tu kaelewa ukafahamu kwamba mimi nimekaa ndani ya yeye aliye na uzima. Kama umekaa ndani ya yeye aliye na uzima, manake uzima wewe ni haki yako. Uzima kwako ni haki yako. Uzima kwenye maisha yako ni haki yako. Uzima kwa watoto wako ni haki yako. Uzima kwenye biashara yako inayoumwa ni haki yako. Unasema biashara inaumwaje? Biashara nayo inaweza ikaumwa kwa sababu inalelewa nayo kama mtu. Ndio maana uzima ni haki yako kwenye kila eneo. Uzima ni haki yako kwenye mifugo yako. Uzima ni haki yako kwenye mwili wako. Ile ukatambua tu kwamba Yesu uliyempokea yeye ni uzima. Ikiwa umempokea yeye ambaye ni uzima, maana yake uzima ule unakaa ndani yako. Kwanza umempokea na kaa ndani yako, na yeye anasema wala giza halikuiweza ile nuru. Maana yake umempokea Yesu ambaye ni nuru, na ikiwa umempokea Yesu ambaye ni nuru, maana yake hakuna giza la magonjwa litakalokushinda. Hakuna giza lolote la umaskini na ufukara wa kila namna litakalokushinda. Tatizo ni kwamba Wakristo wengi tumemwekea Mungu mipaka. Yaani umemwekea Mungu mipaka ya kwamba hili anafanya, hili hafanyi, hili anaweza, hili hawezi. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu ambaye anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, my Lord, my God, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwake. That are possible before the man, it is possible before the Lord. Kila ambacho wewe ukiwezi, kila ambacho wewe huwezi ukakitenda, Mungu anaweza akakitenda, kwa sababu kwake everything is possible. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Haijalishi kwamba ulikwama miaka mingapi, lakini ukimpokea Yesu, the moment you receive Jesus in your life, the moment he is going to change your life, the moment he is going to change your family, in the moment he is going to change your mindset, in the moment he is going to clean your heart, in the moment he is going to create you with a mindset that is good. Ni saa ile ile ambayo anakwenda kutengeneza kwenye viwango vingine. Kuanza kutengeneza kwa viwango vingi, kwa sababu ile umempokea Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio saa hiyo hiyo ana recreate. Kama unaweza ukarenew line yako ya simu, unaweza ukarenew pia na maisha. Oh my Lord, my God, my Lord, my God. Kama una uwezo wa kurenew line yako ya simu na ikafanya kazi sawasawa, unaweza ukarenew maisha. Ile tunampokea Yesu Kristo, maana yake tuna renew maisha. We get a new life, we get a new beginning, we get a new knowledge, we get a new business, we get a new spiritual revelation, we get a new everything, it becomes new. Why? Because you have accepted, we have accepted to receive Jesus Christ. Kwa sababu umemkubali Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji unayenitazama, ninakushauri siku ya leo, mpokee Yesu Kristo akutendee maajabu kwenye maisha yako. Mpokee Yesu Kristo akutendee jambo jipya kwenye maisha yako. Ni kweli umeteseka sana, lakini nimekuja kukushauri, kukuambia mtegemee na mpokee Yesu Kristo. Ile the moment umempokea Yesu Kristo, kuna viwango vikubwa vitaongezeka ndani yako. Kuna viwango vikubwa vitatendeka ndani yako. Kuna viwango vikubwa vitakaa ndani yako. Magonjwa yataachia kwenye maisha yako, shida zitaachia kwenye maisha yako, na kila kitu kitakuwa sawa kwenye maisha yako. Na wewe ambaye tayari umeokoka, unatakiwa kuongeza ufahamu kweli kweli kwa habari ya Mungu ambaye amekuokoa, ili uwe na ufahamu mkubwa, shetani asitumie mwanya wa wewe kutokujua kukutesa. Uwe na ufahamu mkubwa to the maximum kwamba shetani akikatisha kulia unamwambia na hapo nimekugundua, akikatisha kushoto na hapo unamwambia na hapo nimekugundua, akienda vile unajua na hapa nimemgundua. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninakuonea shauku ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, kiu yangu ndani yangu, ninatamani ni umwelewe Mungu, ninatamani ni umjue Mungu, ninatamani tumwelewe Mungu kwa viwango vingine, ninatamani tuende viwango vingine, natamani tusogee kwenye hatua nyingine, kwa sababu kadri tutakavyosogea hatua nyingine ndivyo tutakavyopata mafunuo mengi zaidi, ndivyo tutakavyopata uweza mwingi zaidi katika Kristo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo katika kipindi hiki niishie katika muda huu na majira haya, lakini kabla sijatoka kwenye mitambo, wewe ambaye unanisikiliza na kunifuatilia popote pale ulipo, mazingira yote pale, unajua kabisa hujampokea Yesu huyu ninayemsema, hujamkubali huyu Yesu ninayemsema, hujampokea wewe Bwana na Mwokozi, ile nuru zima uingie ndani yako, hujampokea huyu Yesu ndani yako, na unataka kwamba ungempokea Yesu afanyike baraka kwako, afanyike baba kwako, afanyike mkombozi kwako, afanyike mshindi kwako. Nikwambie kabisa, kuokoka sio dini, kuokoka sio dhehebu. Kuokoka ni kubadilisha maisha, ni kubadilisha mwenendo. Nami niko hapa kukuombea sasa. Wewe unahitaji kuokoka mahali popote pale unaponisikiliza. Wewe ambaye unataka kuokoka, basi weka mkono wako kifuani mahali popote pale ulipo, uliyeko nyumbani unanisikiliza, popote pale ulipo, weka mkono wako kifuani na unifuatishe maneno haya, na Yesu atakwenda kukuokoa. Kwa furaha kabisa na kwa sauti sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa wema wako na fadhili zako. E Bwana Yesu, asante tena kunipa nafasi nyingine kuwa mbele zako. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninakuomba unisafishe kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana Yesu, ninaomba niumbie moyo safi katika jina lako takatifu Yesu. Zaidi ya yote ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninakuomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo ninakiri kwamba nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Wewe uliyekiri sala hii pamoja nami maombi haya, amini kwamba umeokoka kama umemaanisha. Na Yesu Kristo atakuja kuchukua siku moja, siku ya unyakuo. Lakini kama ulikuwa uendi kanisani, basi nenda katika kanisa linalokiri habari za wokovu lililo karibu na wewe. Mwambie mchungaji wa mahali hapo kwamba nimeokoka, katika kipindi cha The House of Prayer for All Nations kinachoongozwa na mtumishi wa Mungu Mwakatenya. Basi nenda endelea kusali hapo, kulia katika wokovu. Lakini inawezekana wengine ni wagonjwa, mko hapa, nataka niombe kwa ajili yenu pia. Weka mkono wako mahali pale unaumwa, na Yesu Kristo mtenda miujiza atakwenda kukutendea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya mama huyu. Ninaomba neema yako kwa ajili ya baba huyu. Ninaomba neema yako kwa ajili ya kijana huyu. Ninaomba neema yako kwa ajili ya binti huyu, e Bwana, ambaye mwili wake e jemedari hauko sawa, ni mdhaifu. Ninaomba uponyaji juu ya mwili wake. Ninaomba uponyaji e Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi magonjwa gani yamesimama ndani yake, ninayakemea katika jina la Yesu. Ninayakemea katika jina la Yesu. Hayana kibali juu yako, hayana nafasi juu yako katika jina la Yesu. Na kutamkia uponyaji na kutamkia uzima katika jina la Yesu. Wengine Bwana wanahitaji biashara, naomba waachilie, wape biashara zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanahitaji Bwana uwepo wako na ufunuo wako Mungu, naomba ukawapatie sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, miliki maisha yao yote na kutangazia uzima na kutangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu wa mbinguni akubariki wewe tena ambaye umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Neema Bwana Yesu kuatamie. Lakini tunapoondoka mitamboni, basi tukumbushe tunaendelea na jambo letu la maandalizi ya ujenzi wa hema mwezi wa 8 mwishoni. Basi unaweza ukatuma sadaka zako kwenye yale mawasiliano niliyokujulisha ya 0763374801, yani 0763374801. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 kwa kuwa pamoja nami. Nikukaribishe tena wakati mwingine katika nyakati nyingine hapa hapa kwenye kipindi chetu cha The House of Prayer for All Nations, ili kwamba tuendelee kumfaidi Mungu na Mungu wa mbinguni basi akubariki sana. Lakini uliye na shida zaidi, unahitaji maombi zaidi, piga namba hiyo niliyoitaja hapo, basi nitakwenda kukuombea, nijulishe uliko na nijulishe shida yako, nami nitakwenda kuomba na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.